Tuweze kupata tabasamu walau kidogo kwa dakika hizi chache. Huwa napenda kusema, ndio maana watu wengi hivi sasa magari yao vioo vinakuwa vya giza, wanaweka tinted ili msione kinachoendelea ndani. Hivi ninavyowaambia hapo mlipo kwenye foleni, ilo gari la pembeni kuna mjadala mzito unaendelea ndani kati ya Mr. na Mrs., lakini hamwezi kuona kama vioo vyao sio vya tinted. Maadam nimesema wameacha, wanawaangalia, na vikianza kutembea shughuli. Wakati mwingine unafika ofisini mtu umechoka, watu wanakushangaa, wewe hujalala? Unamwambia bwana, mimi jana saa 3 nishalala. Shida nini? Toke Kerege mpaka Posta huko na bibia anaongea au mzee anaongea, utachoka tu. Basi niache kidogo niendeshe gari au wapi? Unaye. Ndio wakati mwingine watu wananunua magari mawili mawili, bibia lako hili langu hili. Tubane matumizi, tutatumia gari moja kwa ajili ya mafuta. Mimi na vikao hapo katikati, kwa hiyo nitakuchelewesha. Yote ni kukimbia tu, vurugu za asubuhi asubuhi. Msikilizaji, hizi ni habari nyepesi. Wetu wa shirika si wengine bali ni benki ya NMB. Hao ndio wetu wa shirika. Jana bwana, jana nilienda sehemu fulani kakutana na bibie mmoja. Tumeonana tu akaanza kucheka. Kamuuliza unacheka nini? Kuna jamaa mmoja anaitwa Ernest Dili. Akakataa kusema. Baada ya kama dakika 3 akaniambia nimekumbuka. Napishana na mtu, naambia wewe kama nakufananisha hivi. Tana na mtoto kama nakufananisha hivi. Kumbe ni mtoto wa mumeo. Fanana kweli kweli. Saa 2:03 kule Australia, jamaa mmoja raia wa Australia ameumia vibaya. Hii ni baada ya kujirusha toka katika gari lake dogo na kuanguka barabarani baada ya kushindwa kuvumilia kelele za mkewe aliyekuwa akiongea ndani ya gari lao bila ya kupumzika. Kumbe si kwetu, hata kwa wenzetu wapo. Kidume mmoja raia wa Australia ameumia vibaya. Hii ni baada ya kujirusha toka ndani ya gari lake na kuangukia barabarani baada ya kushindwa kuvumilia kelele za mkewe aliyekuwa akiongea ndani ya gari lao bila kupumzika. Brian Lim, Mwaustralia mwenye asili ya China, alijirusha toka katika gari hilo aina ya Mercedes Benz alilokuwa akiendesha yeye mwenyewe kwa kuchoshwa na kelele za mkewe ambaye alikuwa akiongea njia nzima kwa kumlaumu kwa mambo mbalimbali. Na ingawa Lim alimwomba sana mkewe anyamaze na waende wakazungumze nyumbani, mwanamama huyo aliendelea kuongea bila kikomo, huku watoto wao wadogo waliokuwa katika gari hilo nao wakilia kutokana na kelele za mama yao, na ndipo Lim akaona isiwe shida akajirusha toka katika gari. Lim amevunjika mkono na kuumia sehemu mbalimbali za mwili na hivi sasa amefungua kesi ya madai akimtaka mkewe amlipe kiasi cha shilingi milioni 30 za Kitanzania kwa madai kwamba kelele zake ndizo zilizomfanya ajirushe nje ya gari lao ambalo lilikuwa likitembea kwa kasi ya kilomita 60 kwa saa. Nina imani na nyie huku kwetu mtajifunza kitu. Maana nishasema pale mwanzo, unakuta mtu anatoka Tabata Segerea hadi Posta, tena wa huku anarusha na mikono kama anaimbisha kwaya. Lazima kidume ujirushe. Ila niseme tu wanaume wa Bongo bwana waoga sana kujirusha, lakini yupo tayari kutokurudi siku 3 nyumbani. Kule Mexico, polisi katika jiji la Alvarado huko nchini Mexico wamepewa manati ya mawe, manati pamoja na mawe watakayotumia kupambana na wezi pamoja na vibaka katika mitaa ya jiji hilo badala ya kutumia bunduki kama ilivyo kawaida kwa polisi wengine duniani. Uamuzi wa kuwapa polisi hao manati za kienyeji na mawe ni ambazo zimetokana na mipira mibovu ya magari umepitishwa na mkuu wa polisi wa jiji hilo kwa ushirikiano na ofisi ya gavana wa jiji hilo Miguel Angel Yunes. Kilichofanya polisi hao kupewa manati badala ya bunduki ni kutokana na uzembe walioonyesha katika kutunza bunduki wanazopewa pamoja na kuzishika kwa namna inayohatarisha usalama wao pamoja na watu mitaani, vilevile na uwezekano mkubwa wa kunyang'anywa bunduki hizo na majambazi. Hiyo inafuatia zoezi la kisirisiri la ukaguzi wa namna polisi wa jiji hilo wanavyoshika silaha zao wanapokuwa doria. Uchunguzi ulionyesha kati ya polisi 130 wanaozunguka jiji hilo wakiwa na silaha, ni polisi 30 tu ndio wanaojua kuzishika silaha zao kwa njia ya usalama. Ni kwa sababu hiyo ndipo ukapitishwa uamuzi wa kuwapa polisi wote wa jiji hilo manati na mawe wanapokuwa doria. Mwamba anakuja na mlenga kama njiwa vile. Manati wale wanaokumbuka wahenga zilitumika sana kwenda porini kuwinda ndege wa aina mbalimbali. Siku hizi ukienda kwenye nyumba za watu unakuta manati zimetundikwa juu, eti wanawatisha kunguru. Na Kweli kuwa na wakati kunguru anakimbia, ila akitokea kunguru jasiri anaenda anachunguza, anaitisha kikao cha kunguru wenzake, anawaambia nyie, ile geresha tu, manati gani iko juu ya mti, hamna jiwe, twendeni. Wanaanza kurudi. Ni saa 2:06. 2:06 ni wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu akisema bado na itabakia kwamba bado mpaka pale atakapotaka yeye na wala si binadamu. Wakati huo unapanga hili, yeye kesha kupangia vingine. Abiria, msikilizaji, walikuwa wakisafiri na ndege ndogo yenye uwezo wa kubeba abiria 7 tu. Sasa wakiwa angani katikati ya safari, huku rubani anayakata mawingu, mara sauti ya rubani ikasikika akiwaambia abiria wake, jamani, hali ya hewa ni mbaya na ndege yetu inaonekana kushindwa kuhimili hali, hivyo tujiandae kwa lolote. Yasikieni haya mambo jamani, kwa angani chini kuoni, afu rubani anawaambia jamani, kwa lolote. Hapo tunaposikia sala sasa, wenye kulia wanalia, wenye kumkumbuka Mungu kwa wakati huo ndo wanaanza. Yaani siku zote mnakula bata zenu, mmeambiwa hali ni mbaya, ndo naanza kusikia watu kila mmoja anasali kwa lugha. Sasa rubani akamwambia abiria wake, jamani, hali ya hewa ni mbaya, tujiandae kwa lolote. Kusikia vile, kila abiria ndani ya ndege akaonekana kuchanganyikiwa mno. Ndani ya ndege ile kulikuwa na abiria 5, lakini maparachuti ya kujiokolea yalikuwa ni 4 tu. Abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo ndogo ni mwalimu, mbunge, mwanajeshi, mvuvi mmoja ambaye tulijua anatoka Vudee, yani Mpare, na mwanafunzi wa chekechea. Baada ya ndege kuanza kuyumba angani, yule mwalimu akasema, akawaambia wenzake, jamani, mimi nategemewa na jamii katika kuendelea kuelimisha, hivyo siwezi kufa. Basi akachukua parachuti akaruka. Mbunge kuona mwalimu kachukua parachuti karuka, na yeye akawaambia abiria wenzake, bwana, mimi nategemewa na wananchi katika kuwaletea maendeleo, naye akachukua parachuti akaruka. Yule mvuvi Mpare alionekana kuchanganyikiwa sana, akasema familia yake, familia ya Mfinanga, familia ya Mndeme na wakazi wa Mamba Miamba wanamtegemea sana kwa uvuvi wa samaki na dagaa, kwa hiyo hawezi kufa kirahisi rahisi. Basi naye akachukua akaruka. Ndani ya ndege ile wakawa wamebaki abiria wawili ambao ni mwanajeshi na ule mwanafunzi wa chekechea. Yule mwanajeshi akamtazama yule mwanafunzi akamwonea huruma, kisha akamwambia, mimi najitolea kufa kwa ajili yako bwana mdogo. Sasa wewe chukua ile parachuti moja ilobaki ujiokoe. Nimejitolea kufa kwa ajili yako, ila hakikisha unazingatia sana masomo na uwe na upendo kwa wenzako. Yule mwanafunzi akamwangalia usoni yule mwanajeshi baada ya kusema vile, kisha akamwambia, wala hata wewe huwezi kufa, kwani amebaki maparachuti mawili. Yule mwanajeshi akashangaa, kisha akamuuliza, amebaki mawili kivipi, wakati alikuwa maparachuti 4 na abiria tulikuwa 5 na tayari watatu wameshachukua na kujiokoa. Kwa upole yule mwanafunzi akamwambia, yule Mpare kachanganyikiwa, kachukua begi langu la shule akidhani ni parachuti.